Tafiti katika vyombo vya habari zimetajwa kuwa chachu ya maendeleo ya taifa. Imeelezwa kuwa mchango wa habari zenye utafiti wa kina zimeleta mabadiliko makubwa ndani ya jamii. Mwanariadha wetu Safina Yasin anatupasha zaidi.
Maendeleo yenye tija katika sekta zinazogusa maisha ya jamii hutegemea sana tafiti zenye kutoa majawabu ya matatizo yanayoizunguka jamii. Vyombo vya habari ni mhimili unaosemea jamii, vinategemea sana tafiti ili kuleta tija kwa jamii.
Kisha tunafanya tafiti ambazo zinaenda kuwa na tija kwa umma na taasisi mbalimbali. Tafiti ni kitu muhimu sana ambacho kinatumika kwa vyuo vikuu kuhakikisha kwamba tunaboresha zile curriculum tunazofundisha ambazo zilingane na tafiti tulizozifanya, lakini pia zilingane na mahitaji ambayo yako huko mbeleni kwa jamii.
Kwa upande mwingine, tafiti kwenye vyombo vya habari inanikumbusha usemi kuwa kujikosoa na kukosoana ni silaha ya mapinduzi.
Ni kuhakikisha kwamba unaangazia ubora maudhui ya vyombo vya habari Tanzania kwa maana ya kufanya tafiti, kuangalia yale ambayo yanazalishwa na vyombo vya habari. Na tunaposema vyombo vya habari hapa tunatazama redio, tunatazama magazeti pamoja na televisheni.
Kwa kutambua umuhimu wa tafiti kwa taifa, nikapiga hodi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC. Hapa tafiti zimepamba moto.
Sisi kama Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na hususan kitengo cha uandishi wa habari tunafanya kazi nyingi ambazo zinahusiana na jamii.
Hizi taarifa wanazipeleka kwenye vyombo vya habari kama zilivyo. Kwa mfano, mtu anakwambia kuna mfumuko wa bei, labda mfumuko wa bei mwaka huu umeongezeka ukilinganisha na mwaka jana. Anaiandika habari kama ilivyo. Sasa niambie, kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye yuko Mwananyamala, unapomwambia mfumuko wa bei umeongezeka maana yake ni nini? Kwa hiyo ili taarifa hii iwe na umuhimu na mwananchi wa kawaida aweze kuifahamu, lazima iguse maisha yake.
Maskani yetu kwa Kiswahili. Mradi huu ulikuwa umejikita Kinondoni, ambao tulikuwa tunaangalia kufuatia research mbalimbali ambazo zimeonyesha kwamba kuna tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Sisi tukaangalia namna gani tunaweza tukasaidia jamii katika masuala ya mazingira.
Wanafunzi ambao ni wanahabari wa kesho nakutana nao mahali hapa wakijifunza umuhimu wa utafiti na faida zake kwa maendeleo ya taifa.
Moyo na vimenifundisha mengi kuhusu tasnia ya habari. Natarajia kwamba hapo mbeleni wanafunzi watajifunza mengi na tutaona vitu vizuri zaidi.
Kwa miaka 7 sasa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikifanya maonyesho ya utafiti, ikiwa ni moja kati ya majukumu makubwa ya wanazuoni katika kutafuta suluhu ya matatizo ndani ya jamii, na mwaka huu kukiongozwa na kauli mbiu utafiti na ubunifu kwa manufaa ya kijamii Tanzania. Safina Yasin, TBC.